Ili anafumbua macho, alikutana na ndoto ya ajabu ambayo usiku huwa anachukia kila akiiota. Sasa ina uhakika kutimia, maana ipo katika ulimwengu halisi. Kalazwa kwenye gogo, mikono na miguu vimefungwa na kamba. Mbele yake wamesimama Beti na Nancy. Wamevaa kanga moja tu kwenye miili yao na wamejipaka mafuta ya nazi kwenye mwili kiasi cha kuifanya ing'ae. Mizimu ya mababu nisaidieni kijana wenu mwanenu jamani. Kibanga alikuwa anaomba, anajiombeleza kwa mizimu yake ili kitendo kile kinachotaka kufanywa na wale warembo kisimkute. Hii ni simulizi Bikira Mkata Manyasi season 3, kwa maana ni episode ya 3 kwa msimu huu wa kwanza. Mwandishi na msimuliaji ni Dastan Kahwili, Kahwili Story Killer. Basi twende pamoja. Kabla hatujafika mbali, usisahau kusubscribe, nikumbushe subscribe, comment, like na kushare kwa marafiki ili tuikuze familia hii ya stori za Dastan. Basi twende pamoja. Walitazamana wale warembo huku wanacheka, kisha akamsogelea. Mkononi mwao wameshika vikopo vya mafuta tayari kwa kumpaka. Basi bwana kijana kikamkuta cha kumkuta. Baada ya yote, Kibanga hakuwa na hamu, alikuwa amejiegesha kwenye gunia la nyasi. Wale warembo wamesimama kando huku wanamtazama kwa nyodo. Sasa ulichokuwa unasumbua mikelele mingi kama kichaa, kuna chochote ulichopungukiwa? Si upo vile vile? Lakini Kibanga aliongea taratibu, niacheni na maisha yangu. Kwa lipi? Labda ungekuwa na ugeni, lakini sasa huna jipya. Waliongea wale warembo huku wanamcheka, maneno yao yakiwa kama hukumu kwa kesi ambayo tayari moyoni anajutia. Pendo ni zawadi na ufunguzi nao ni zawadi. Labda yeye alipanga kumzawadia ampendaye siku akimpata, ama alijitunza ili ajifunze kujitawala. Isivyo bahati, kina Nancy wamevunjia heshima ya kile ambacho muda wote alikuwa anakilinda. Huenda alikuwa na maono ya mbali kama Yusufu, lakini huyu Potifari wa sasa alikuwa amemjia katika mbinu asiyotarajia, akaibiwa kipande cha heshima. Baada ya kile kitendo, Kibanga alimchukia Nancy na kumlaani, akiamini yeye ndio chanzo. Kuna vitu atakuwa alimwambia Beti juu ya udhaifu wake, mwisho ikawa ndio sababu ya kupangwa kwa ile mbinu na mikakati ya yeye kuchezeshwa kinguvu mpaka akakatishwa utepe kinguvu. Walichukiana wiki mbili nzima bila kusalimiana, lakini baada ya wiki mbili kupita, kwa Kibanga moyoni alikuwa anawaza sana vile tukio, alikalie kimya ama ashtaki kwa mwajiri wake, ila itakuwa aibu mwanaume kuchezeshwa kinguvu jamani. Alijisemea mwenyewe akiwa getoni kwake, akacheka huku amejiziba na mdomo. Lakini dhambi ile ilikuwa ina adabu mbaya, ikajifungulia mlango mwenyewe, na siku zote aliyekuingia kadiri unavyomchukia ndo anazidi kukukolea. Hapo ndio Kibanga kabaki katikati, kwamba akikutana na Nancy aujenge upya ukuta wa mipaka kati yao, au aisikilize sauti hii mpya inayozidi kumwongelesha masikioni kwa kasi. Lakini mara nyingi siku zote dhambi hushinda kama hujaweka mikakati thabiti ya kuipinga. Mchana mmoja pale nyumbani, wakiwa wao wawili, Nancy anafua nguo, yeye alikuwa ndani kwake. Ila anatoka anamuona mrembo yule akiwa amevaa vesti nyepesi pamoja na kanga. Kichwani mrembo kama kawaida na msuko wake ule wa rasta. Kila alipomtazama hakuona kinachoonekana pale, bali alimuona yule Nancy aliyekuwa na Beti kibandani siku ile alipokuwa anajipimia chakula kwenye mwiko bila ruhusa ya mwenye jiko. Fikra zikainasa sauti yake ile nyembamba, ila inaweza kupasua miamba kiasi isiweze kuungwa tena. Hilo lilimmaliza sana Kibanga, akajikuta anahitaji ukaribu tena na Nancy. Basi akaenda kumsogelea pale alipokuwa anafua. Niambie, Alisalimu, mkononi ameshika kengele mbovu ya ng'ombe. Nancy alimtazama kisha akatoa kicheko cha aibu. Poa. Alimaliza kwa kusema hivyo baada ya kicheko. Akaweka nguo kambani. Baada ya kuanika akarudi tena kukaa kwenye kiti na kuendelea kufua. Kibanga naye alisogea hapo. Mbona siku hizi umekuwa mkimya? Aliuliza Kibanga. Ulitaka nisemeje? Nancy alijibu kwa kuuliza pia. Kisha akamgeukia. Kibanga kooni alikuwa amekusanya mrundikano wa mada kutokana na lile swala la Nancy. Hata kuomba msamaha labda kuhusu kile ndiyo mlichonifanyia siku ile. Nancy akacheka kisha akamwambia, siwezi kuomba msamaha kwa kitu nilichodhamiria. Yaani au nataka? Nancy aliwahi kumuuliza Kibanga. Alikuwa anapata tabu kujieleza kutokana na msongamano wa hoja zake nyingi zilizojibana kwenye koo. Mrembo yule aliinuka taratibu, halafu akamsogelea. Nancy alikuwa anajiamini kwa yule mwanaume, sijui kwa sababu yeye ndo kamzindua, sijui alikuwa na ujasiri kweli ama ndo silaha yake aliyokuwa anatumia kujilinda kama mwanamke. Na kuonesha kuwa hamuogopi, alikuwa amemsogelea karibu kiasi cha nguo zao kugusana. Niambie we mkaka, nikupe tena? Swali la Nancy alilouliza huku mkono kaweka kwenye kiuno, mguu anatikisa, lilisomba hoja zote za Kibanga alizoamini zitamsaidia. Vizingiti vyote vilimpeperuka, kule ndani palibaki na weupe, na jibu pekee lililosalia ni lile la nimekubali, na lilizidi kumteleza kinywani likitaka kutoka nje, ni kama mguu wa mtu uliokanyaga kipande cha sabuni. Lakini mara geti la nje likagongwa. Ni wazazi wa Nancy. Walikuwa wamerudi mapema siku hii kinyume na ratiba yao. Basi Kibanga akakimbilia bandani na Nancy akaenda getini kufungua. Siku hiyo wazazi wa Nancy walikuwa wamekuja na zawadi nyingi sana kutoka huko walikokuwa. Ni vyakula vya bei ghali, vile vya kitajiri. Basi wakiwa sebuleni wakawa wanagawa, na wakati wa kugawa mamake wa Nancy alimwambia mwanae, hiki nenda kampe Kibanga kule kibandani kwake. Aliongea hivyo yule mama, mkononi ameshika hotpot dogo la chakula. Nancy alisita kulishika. Ah mama, kwa nini unasita? Au mna matatizo na yeye? Hapana, lakini kwa nini msimuite hapa? Aliuliza Nancy kwa anajikuna kwenye bega. Chakula bado hajapokea. Kwani wewe kwenda kule una hofu nini? Kama mahusiano ya jinsia mbili ni uasi, basi uanze kutulani sisi wazazi wako. Babake akakazia kwa kusema, na ukumbuke tumesema kapeleke tu chakula, lakini hofu yako inatupa mashaka juu ya kitu gani unachowaza. Basi Nancy akabaki kimya. Ukweli aliona jau, ila ili asiongeze maswali aliamua kupokea chakula kile na kwenda kumpelekea Kibanga. Kibanga akiwa zake kibandani, yani kule anakolala, alishangaa kuona kimlango kikifunguliwa. Kilikuwa kinatoa mlio wa kuchoka kutokana na zile bavu zake kupata kutu. Halafu Nancy akaingia akiwa na poti la chakula. Ile kumwona tu hisia zilimlipuka, akamwahi na kumdaka mabega. Nitaangusha chakula sasa, Nancy aliongea kuwa anacheka kwa oga. Yaani chakula kimeleta chakula? Unamaanisha nini Kibanga? Nancy aliuliza huku anamtazama Kibanga aliyemshika mwili na alikuwa anatetemeka. Moyoni alishtushwa na ile hali, japo sio sana, maana alijua uzuzu wa mapenzi lazima utamshtua, utamsumbua sana Kibanga kutokana na ile hali yake ya kwanza. Amini Nancy, bila kuonja usiku siku ya leo siwezi kulala usiku. Wazee wapo sebuleni, si watajua? Kidogo tu, hata dakika 3 haizidi. Niache basi sasa, usinishike hivyo, Nancy aliongea kwa anajing'atua mwilini kwa Kibanga kwa nguvu. Sasa nitakupa haraka, ila yale makelele yako sitaki.
Wakati anaongea Nancy alirudi nyuma hatua moja, kisha akasogea karibu na kitanda, maana Kibanga anaishi chumba kimoja, chumba hicho hicho na kitanda na ndo hapo hapo ndo anapolala. Asante Nancy, pale mwanzo ilikuwa ni wenge, lakini sasa sitapiga kelele, aliongea Kibanga akimhakikishia. Lakini hapakuwa na uhakika, maana kilichomchanganya ni yale mapaja yalionekana wakati Nancy anapandisha gauni. Mrembo akakaa kando ya kitanda, mkao wa karibu mgeni, chakula tayari kipo mezani. Huu ndo ulimtetemesha Kibanga. Hana uzoefu kwenye haya mambo, yeye kabobea tu kwenye mambo ya ng'ombe na majani, na kilicho mbele yake alifananisha na gunia la nyasi. Akamrukia kwa kujivuma kama wacheza mieleka. Kitanda kikalalamika, taratibu sasa, au nadhani mimi gunia? Nataka nionyeshe ushababi. Sawa, lakini mwenzako hafanyi hivyo. Usilete nguvu panapodai ujuzi. Kibanga aliguna kwa aibu, akajua tayari hapo ameshaharibu. Basi akaanza kumfunika Nancy uso kwa shuka, tena kwa utulivu. Lakini punde Kibanga alianza kukunja sura kama anakunywa mkunini. Nini? Aliuliza Nancy kwa sauti ya chini. Kaupepo, kaupepo? Ndiyo, nahisi kabaridi kanapanda mwili mzima. Usilie sasa, jikaze, wewe ni mtoto wa kiume, Nancy alisisitiza. Lakini Kibanga tayari ashakuwa ashajiona yupo kwenye gunia la nyasi. Amefungua moja na kutikisa majani. Haikukaa ya muda zikaanguka na kumtoka kwa kasi. Ndiyo gunia. Mama we, mimi we, babu njoo nisaidie. Wazazi wa Nancy walisikia kelele zile za Kibanga akipiga kelele bandani, wakaunganisha na ishu ya binti yao kuchelewa kufika. Basi wakajua kuna tatizo. Walitoka haraka na kukimbilia kibandani. Ubaya dirisha la kule ndani kwa Kibanga lilikuwa wazi. Basi wakafika pale na kuanza kutazama. Wakamkuta Kibanga kashika goti na Nancy anamkanda, gunia la nyasi limemwanguka pembeni. Huyu kijana akitoka hapa nina kikao naye, alisema babake wa Nancy huku akiuma meno kwa hasira. Lakini mama yake hakuwa mkali kama babake alivyokunja sura. Yeye aliwaza nje ya boksi. Hicho kikao naomba kiwe chepesi, mume wangu. Naona kijana huyu mwelewa, pia mtulivu na ana siri. Ndivyo alivyoongea mamake wa Nancy. Babake wa Nancy akafifia, maana kwa mkewe hana kauli. Una uhakika mama Nancy? Aliuliza. Ndiyo, mwenyewe si unaona tangu amefika ng'ombe wanazaa kama mashindano vile, muda wote bandani kuna manyasi. Baada ya kuongea, mama Nancy akamtazama mumewe huku anatabasamu. Alafu binti yetu inaonekana ni mzinduzi wa huu uwanja. Goli moja tu mpinzani analipuka kwa shangwe na mikelele mingi, utazani ligi imeisha. Ya kweli hayo mke? We, kuku mgeni bila kamba utamjua, hata bila kamba utamjua. Basi walicheka wazazi wa Nancy, wakatoka mazingira hayo. Babake wa Nancy alikuwa ana safari, hivyo baada ya kutoka akapitiliza kwenye gari. Mke wake alikuwa mlangoni kwa ajili ya kumwaga. Naona vibaya kutoka bila busu la mwanangu Nancy, aliongea yule mzee, kitu kinachoonyesha kumkaa kweli moyoni. Mkewe akatulia, macho anamtazama, akatazama upande wale wa Kibanga wa kwenye kibanda cha Kibanga mkata manyasi. Unadhani atatokaje pale saizi? Aibu tupu imemkamata kweli. Ila mwanangu Nancy kwa mkata manyasi. Usiwaze hivyo baba, watoto wamekosa, ila sisi wazazi tunatakiwa kuitakatisha dhambi yao, hukumu haisaidii. Basi baba Nancy akatabasamu baada ya kuliwazishwa na mke wake. Alijua anamaanisha Alijua mke wake anamaanisha kwamba Kibanga na Nancy wanatakiwa kufungishwa ndoa. Nimekupata mke, lakini ngoja niwahi kazini, tukirudi baadaye ndo tutajadili hayo maswala. Haya basi, mimi naomba uende salama mume wangu. Mama Nancy aliongea huku akimwaga mumewe kwa busu la upendo. Kisha akatoka wakati gari ile inaanza kunguruma. Baada ya kufungwa mlango, mle ndani alibaki baba Nancy. Sura yake ikabadilika kutoka kwenye furaha na kuwa na hasira, ikatengeneza kwenye matuta kwenye kipanda uso chake. Ati kijana aikamue halafu apewe bure. Ah, aling'aka na kupiga ngome kwenye msteringi wa gari. Nilikuwa tunamwigizia wife, namsikiliza kwa kila kitu ndio, lakini kwa hili nasema kijana atauona moto, aliongea yule mzee, kisha akahema. Kitambi chake kikubwa kilikuwa kinatanuka na kupungua. Yaani baada ya kukamua maziwa anamkamua na mwanangu. Sikubali, sasa nitamkamua na yeye ili aone uchungu wa kukamuliwa, alisema hivyo yule mzee, kisha akawasha gari na kuondoa. Msikilizaji, huu ndo mwisho wa sehemu ya tatu ya chombezo letu hili, Bikira Mkata Manyasi wetu. Nitakuja na msimu wa pili ambao nao utakuwa na episodi 3 kama hii ambao utakuwa unaendeleza kutokea hapa tulipoishia. Basi nitake maoni yako, toa kile unachofikiria kuhusu chombezo letu zuri tamu la kusisimua. Naomba tuwe pamoja, na pia nikutakie usisahau kulike, comment, kusubscribe. Subscribe yako ndio muhimu sana kuliko kitu chochote, na ndo kampeni iliyopo sasa. Subscribe, wakumbushe pia na marafiki waalike waje subscribe channel nzuri hii hapa ya simulizi mpya, channel mpya kabisa. Mwandishi wako na msimuliaji ni Dastan Kahwili, Kahwili Story Killer. Kwa maoni na ushauri ni cheki kwa namba 0627790647. Asante.